Wakati huu Afrika inapitia changamoto mingi sana. Kwa sababu gani? Mataifa kama ya wazungu pamoja ikishikana na Amerika kwa miaka mingi wamekuwa wakizoa mali kutoka Afrika na kujitajirisha na baadaye kututukana sisi wa Afrika na kutuweka kama watu duni. Wacha nikwambie, hakuna Canaan duniani isipokuwa ni Afrika. Shamba ya maziwa, matunda, madini, kila kitu yote ni Afrika. Ukitaka kuamini, angalia taifa kama France. Sasa hii France imefilisika. Kufukuzwa tu kwa mataifa tano ya West Africa, Afrika nini, France imefilisika, wameunda serikali ingine inayumba yumba. Saa hii France inapitia changamoto nyingi sana baada ya kufukuzwa kwa hiyo mataifa tano. Tukiangalia pia naye hata Uingereza, tuseme Europe mzima inapitia shida mingi sana. Na sasa kuanza kuanguka kwa superpower ambayo ni Amerika, na ninaona mataifa zingine kama China na Russia wanaanza kuinuka. Sasa wale ndio wanataka ku take over Africa. Sasa viongozi wengi wenye wamekuwa Afrika wamekuwa ni vibaraka ya wale wazungu. Sasa wale wenye wataingia kama superpower lazima pia wao waweke viongozi ambayo wataangalia maslahi yao. Sasa huko West Africa nyingi imebadilika, inaangalia sasa Russia na China. Hata hapa East Africa, Uganda tayari iko upande ya Russia, na kumebaki mataifa mbili hapa East Africa ambayo zimekaa vigogo wakifuata mambo ya Amerika na Uingereza na wapi, hiyo ambayo ni Kenya na Tanzania. Sasa vile tunavyosikia sasa ile mambo ya makapteni ya jeshi kwanza kuongea Tanzania, tunaweza kuona kama hiyo hiyo ndio ile ile mabadiliko ambayo inataka kuingia pia Tanzania. Sasa na pia hiyo mabadiliko sio mbaya, hiyo hapo hivyo ni manufaa kwetu sisi, kwa sababu taifa kama Burkina Faso ilikuwa inapitia shida mingi sana, na tumeona kwa hii muda mfupi tangu yule Kapteni Ibrahim Traore kuingia, mabadiliko ambayo imeingia kule na maendeleo ambayo imeingia kule. Na pia tunaangalia Afrika hapa, tangu China aanze kutia mguu Afrika, tumeanza kuona mabadiliko na maendeleo mengi sana. Pia wale wazungu, Waingereza, Wafaransa, Wajerumani nini wakifukuzwa hapa Afrika, pia tutaona mabadiliko na tutaona maendeleo, kwa sababu wale miaka yote wamekuwa wakitunyonya na wakijitajirisha. Sasa huenda ikawa itabadilika, tutaanza kuangalia mtiririko ya wazungu wakiteremka Afrika kuja kuajiriwa kazi ya umaid na hata pia kazi ya mshamba boy, kwa sababu kwao itakuwa ni umaskini, sisi ndio tutaendelea. Leo ni hayo tu, tuangalie ngoma ambayo inaendelea Tanzania.